Ismail Aziz Kada miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Nice performance kupata na nafasi ya kikosi cha kwanza. Karibu tuzungumze naye kile ambacho amekifanya kwenye mchezo wa Simba. Kada, kwanza pole na matokeo, lakini pili hongera kwa performance nzuri.
Asante, nashukuru.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mpira ulikuwa mzuri, ni matokeo tu tumeruzi. Tulijipanga kupata pointi 3 lakini imetokea tumeshindwa.
Dakika 70 za kwanza Azam walikuwa very solid, kwa maana ya ukuta ulikuwa mgumu kweli kweli, lakini hata katika safu ya kiungo mliambiana nini kabla ya mchezo?
Si tulikuja kutafuta pointi 3, tumekuja kushambulia. Umeona tulikuwa tunaenda tunashambulia kwa kushtukiza, tunarudi tunajilinda. Kwa hiyo imeenda, wenzetu wamefanikiwa, wamepata magoli mawili. Hongera kwao.
Wapinzani wako unawazungumziaje siku ya leo, hasa mpinzani ambao ulikuwa ukicheza naye upande mmoja?
Mpinzani nani?
Si ndio ulikuwa unakabana nao?
Wako vizuri, wako vizuri. Yeah.
Umepata nafasi ya kuanza kwenye mchezo huu. Kwanza ulipopata, mwalimu alipokuambia Ismail unaanza kwenye mchezo huu, kipi kilikuja kichwani?
Mwalimu aliniamini, aliniambia kwamba unaanza lakini pambania timu tupate matokeo. Kwa hiyo nadhani wote tuliambiwa, wote tunaoanza. Kwa hiyo tumejitahidi, tumepambana, lakini mpira ndio ulivyo.
Mchezo wa pili huu wa kwanza dhidi ya Yanga mlifungwa magoli mawili hapa kwa Mkapa, lakini hata huu wa pili pia mmefungwa magoli mawili. Hawa vigogo wa Tanzania kama wanawasumbua sana nyinyi Azam.
Hapana, naweza nikasema ni football tu. Ni matokeo ya mpira.
Una kipi cha kuambia wana Azam?
Waendelee kuwa na sisi kwa sababu ligi bado. Ndio kwanza mechi ya 11 nadhani, ligi bado.
Shukrani.
Asante sana.